Alimwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana.
Nogage. Poleni najua. Pole na wewe. Ila msinungunike sasa kama wana wa Israeli. Ndio wana wa Israeli walipita jangwani. Na wamefika pale wakasema sasa huyu ametuleta huku kufanya nini? Hakuna maji, hakuna chakula, jua ni kali. Wakamnungunikia Mwenyezi Mungu. Na kuna wengine kipindi tunakuja kweli tulikuwa tunanungunika, sasa paroko alifikiria nini? Kule penyewe hakuna hata kama mwavuli, hamna miti, hamna maji. Ni wachache tu wamekuja na vibajia na vitofu. Kwa hiyo tuko katika hija ya parokia. Hija ni safari ya kiroho. Ni safari ya kiroho. Tunatoka katika maisha yetu ya kawaida na kumtafuta Mwenyezi Mungu. Maisha yenyewe tu ya Kikristo ni hija, kwa maana Mungu ametuumba ili tuwe watakatifu. Kwa hiyo Ukristo unatuni nyenzo ya kutufanya tuweze kuwa watakatifu. Kwa hiyo tuko katika hija. Kama vile wana wa Israeli tunasikia katika somo la kwanza walivyokuwa wakisafiri kutoka katika nchi ya utumwa wakielekea katika nchi ya ahadi aliyokuwa amewaahidia Mwenyezi Mungu. Na sisi tuko katika mwenendo huo huo. Sasa tuko katikati. Wenyewe walifika katikati pale, chini ya mlima wa Hori, wakapata changamoto, wakamnung'unikia Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu kwa kuwa ni baba yao mwenye huruma, hata pale alipowaadhibu, walipolia hakuchoka kuwasamehe. Ndio maana hata sisi tunaona tumeanza na kile cha kwanza kutoka kule chini, cha pili tumeenda kumlilia Mwenyezi Mungu katika sakramenti ya toba. Yeye ni baba, kama vile alivyowasamehe wana wa Israeli kule jangwani, na sisi anaendelea kutusamehe. Lakini angalizo, kama alivyosema paroko mwanzoni, kuna wengine kweli bado kamoyo kamekuwa ni kagumu. Wanakwaya wanaimba kufulila moyo eti wanasema legeza kidogo, sio sana, legeza kidogo ili Mungu aingie. Kuna wengine bado najua kuungama imekuwa ni changamoto. Kitabu cha Mithali sura ya 28 aya 13. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Wengi unakuta katika maisha yetu kila siku ni nafuu ya jana. Sasa unaendeleaje leo? Ah, bora jana. Kwa nini? Dhambi. Watu tunatembea tumenuna kwa sababu ya nini? Dhambi. Zingine labda ni za kwako, nyingine za wengine. Kuna mtu amechukua dhambi ya mwenzake tu. Amechukua dhambi ya mwenzake tu. Mpaka amekuwa mbibi kwa sababu amechukua dhambi ya mwenzake. Mpaka amekuwa mbabu kwa sababu amebeba mzigo wa mwenzake. Na kuna mwingine hana dhambi kubwa, ni mbea tu. Yaani ni mbea tu. Mpaka anaota ni umbea tu. Kumbuka nilikuwa parokia moja ya Machui kule Zanzibar, nilikuwa nauliza waumini, nauliza wanawake wa Kizanzibari, hivi kwa nini wanawake ni wambea sana? Wakaniambia, bado unajua umbea kwa mwanamke suna. Yaani akipiga kaumbea tu roho yake inasuhuzika. Yaani umbea kwa mwanamke suna.
Pige tu umbea roho isihusike. Sasa hizo ni dhambi zinatutenga na upendo wake Mwenyezi Mungu. Katika siku yetu hii ya hija tufanye nini? Ya kwanza ni kujipatanisha na Mwenyezi Mungu. Kama vile wana wa Israeli tunasikia katika somo la kwanza walivyotambua madhaifu yao, wamemnung'unikia Mwenyezi Mungu, wakajitenga na ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Nyoka mwenye sumu akawauma. Walivyomlilia Mwenyezi Mungu, Mungu anamwamuru Musa, tengeneza nyoka wa shaba, na kila atakayemtazama huyu kwa imani atapata. Wale wana wa Israeli wakamtazama, wakajipatanisha na Mwenyezi Mungu. Ya kwanza tunaalikwa siku ya leo kujipatanisha. Tulishajipatanisha. Na kwa wale ambao bado hawakupata nafasi, bado hujachelewa. Jana imepita, kesho hatuna uhakika kama tutafika. Siku tulio na uhakika ni nayo leo, na wakati uliokubalika ni huu. Ukimaliza hata misa unaweza ukashika padri yoyote, ungamishe. Inawezekana tukafika kule chini tukaanza kuimba hayupo, hayupo, hayupo leo, hayupo. Sasa ukiwa tukiimba hayupo alafu umeondoka na mzigo wa dhambi, huo ni matatizo mazito. Mizigo ya dhambi tuiache mlimani hapa leo, kwa sababu hakuna dhambi ambayo huwezi kuondolewa. Hata kama una miaka 15 au una miaka 20 ya uchawi, njoo pale ungame, itaondoka. Kwa hiyo leo tujipatanishe na Mwenyezi Mungu. Cha pili, tunaalikwa tumtazame Kristo aliyetundikwa msalabani. Kwa nini? Katika waraka kwa Waebrania sura ya 12 tunasema Kristo aliyetundikwa msalabani ndiye hatima ya imani yetu na mwanzo wa imani yetu. Tunapokimbia katika hija yetu kutafuta utakatifu, tumtazame Kristo. Ndio maana Mungu anamwambia Musa atundike nyoka kule msalabani ili wote watakaomtazama waweze kupata uponyaji. Kwa hiyo tumtazame Kristo aliyetundikwa msalabani, ndiye mwanzo, chemichemi na hatima ya imani yetu. La tatu, tuko katika mwezi wa mama yetu Bikira Maria. Anasema njia nyepesi ya mwanamke aliyeolewa kupendwa na mume wake ni kujipatanisha na mama mkwe. Ukimpenda mama mkwe, sio kwamba umekuwa mnyonge. Yaani katika mila za Kiafrika, ukimpenda mama mkwe ukamfanya mama mkwe shoga yako, yaani ni kwamba umheshimu mume wako. Sasa changamoto ya nyakati hizi, tuna ugomvi mkubwa sana kati ya mama mkwe na waolewaji. Yaani tuna ugomvi mkubwa kweli, eh? Wakati mwingine mama mkwe naye anajifanya ndio ameolewa, wakati mwingine aliyeolewa naye anajifanya mama mkwe. Sasa unaona binti aliyeolewa akionana na mama mkwe, anaona kama amekutana na mke mwenza, eh? Wamenuniana, si ndio? Na mama mkwe naye anaona kama ile binti amemuibia. Unaona wananuniana. Kwa hiyo anasema njia nyepesi ya mwanamke aliyeolewa kupendwa na mume wake ni kujenga urafiki na mama yake. Tunapompenda Mama Bikira Maria na kumheshimu Mama Bikira Maria, haipunguzi umungu wa Kristo. Hiyo tulifahamu pia. Tunapomheshimu mama yetu Bikira Maria na kumpenda mama yetu Bikira Maria, haipunguzi umungu wa Kristo, bali inaimarisha mahusiano yetu na Kristo. Ndio maana tunafundishwa kwamba tumwendee mwana kupitia kwa mama. Ad Jesum per Mariam, si ndio? Tumwendee Kristo kupita kwa mama. Hata katika maisha ya familia yetu, wakati mwingine baba anaweza akawa ni baili. Baba akiwa ni baili, mtumie mke wake aende akuombee kwa baba yako. Kwa nini? Waswahili wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hata kama ni mkate wa kikinga utalainika tu. Kwa hiyo hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ndio maana pale katika Kana ya Galilaya, Injili ya Yohane sura ya 2, watu wametindikiwa, wali kweli wamekula, nyama wamekula, lakini kamoyo akajamwagiliwa, kamenyauka. Wanamfuata yeye, wanamfuata mama, wanamwambia mama, tunajua mtoto wako anaweza, mwambie afanye kitu. Yule mama ameenda kwa kijana wake, hakuongea kitu chochote, akamwambia tu hawana divai. Yule kijana akajifaragua pale, sasa wewe muda wangu bado, mwishoni ni nini? Waambieni waandae maji. Watu wakapakula mpaka kesho asubuhi. Sasa kama aliweza kuwapatia watu wakanywa ulanzi huko, sio wakanywa waini, iweje wewe ashinde kukuombea ukapata vitu vizuri? Kwa hiyo tumwendee Kristo aliyetundikwa msalabani kupitia kwa mama yake. Kwa nini? Yeye mwenyewe alituambia huyu ni mama yenu. Kwa nini tujipatanishe na Mwenyezi Mungu? Tunajipatanisha na Mwenyezi Mungu kwanza kabisa ili iweze kuwa watakatifu. Kama Wakristo tunakutana na changamoto nyingi, wakati mwingine umaskini katika maisha yetu, magonjwa, familia zetu, wenzetu wa ndoa. Haya zote hizi ni changamoto. Wakati mwingine tunaweza tukanungunika kama wana wa Israeli. Tunamwambia Mungu, kwa nini umenipatia mume wa namna hii? Yaani mume ni mlevi tu kuanzia asubuhi. Na hata akifungua mdomo hivi utashangaa, utafikiri ni kama ile nini? Ile ni mbeta eti? Ile tunagemea ulanzi. Tunahitaji wanyoroko. Tunahitaji mbeta. Unashangaa mdomo wa mume wako umekuwa ni kama mbeta. Yaani imekingwa kuanzia asubuhi masaa 24 ni ulanzi, ni pombe. Ukisema inueni mioyo, akisema tumeinua kwa Bwana, unageuka ule kwa kidogo. Ni mbeta tu. Ukimpata mume wa namna hiyo usimkimbie na usinungunike kama wana wa Israeli. Bali wanasema mtazame yule aliyetundikwa, mwambie kwa nini umenipa mume wa namna hii? Yeye atakupa jibu. Na unaweza ukajikuta kweli labda umepewa mwanamke mchoyo, si ndio? Yaani ni mchoyo, unajua ni mchoyo? Usimkimbie wala usimuolee mke mwingine. Mrudie yule aliyetundikwa msalabani, mwambie kwa nini umenipatia mwanamke wa sampuli hii? Kwa sababu Mungu mwenyewe anasema nitakupatia kufanana na Yesu, na huyo ndio kufanana na wewe. Labda angekupa mwingine ungemtesa. Amesema nitakupatia kwa kufanana na
Wewe.
huyo. Mrudie Mwenyezi Mungu, atakwambia. Kwa hiyo lazima sasa tujipatanishe na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hizi changamoto mbalimbali zinatutoa kwa Mwenyezi Mungu, zinatufanya tunashindwa kuona upendo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Wana kwaya wameimba katika wimbo wa katikati, msiyasahau matendo ya nini? Mungu ametufanyia mambo makubwa mengi. Wana wa Israeli hawakuona kwamba wamelindwa kutoka katika mkono wa Farao. Hawakuona kuanzia huko. Wameona nini? Walipokosa maji tu, walipokosa nyama tu, wanaanza kunungunika. Na nani? Mtakatifu Paulo anahoji na kuuliza, ni nini kitatutenga na upendo wake Kristo? Ni nini kitutenge na upendo wake Kristo? Wana wa Israeli ilikuwa ni kiu tu kikawatenga na upendo wake Mungu. Ilikuwa ni njaa tu ikawatenga na upendo wake Mungu. Ilikuwa ni nyika, wamesafiri katika mlima, wamepanda mlimani kule, mlima wa Horu. Walipoona wamechoka, wanasema wamechoka, wamekuwa ni pakame, hamna chochote, wakajitenga na upendo wake Mwenyezi Mungu. Na hata sisi yawezekana kuja kusali tu huku juu, kuna wengi tumewatenga na upendo wake Mungu. Tujipatanishe na Mwenyezi Mungu.
Tusipojipatanisha na Mwenyezi Mungu tunajitenga na upendo wa Mwenyezi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu anasema dhambi ni standing away from God. Ni kushindwa kumwangalia Mungu na kuiangalia malimwengu. Pale unaposhindwa kumwangalia Mwenyezi Mungu na kuiangalia malimwengu, pale ndipo unapokosa neema na baraka katika maisha. Wana wa Israeli walishindwa kumwangalia Mungu wao, wakaanza kuangalia masufuria ya wali kule Misri, mapaja ya kuku walikuwa wanakula kule Misri, vitunguu saumu, matikiti, makomamanga, mapindi gesi, wakaona wana huku imani inatuzingua, bora turudi utumwani. Ndio maana kuna wengine watu wa Afrika wanasema bwana, bora kuzaliwa mbwa Ulaya kuliko kuzaliwa mtu Afrika. Tunasikia wengi wanasema hivyo. Yaani bora kuwa mbwa Ulaya, unatembea hata kwenye gari. Lakini unakuwa mtu wa Afrika unatembea kwa miguu. Tusiyasahau mapema, tusiyasahau, tunasema tusiyasahau matendo ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Kwa nini tumefanya hija yetu katika tumeunganisha na sikukuu ya kutukuka msalaba? Kwa nini hatujaamua tu kuchukua labda misa Bikira Maria? Kwa nini tunaamua kuifanya hii siku ya kutukuka kwa msalaba? Cha kwanza, msalaba ndiyo nguvu ya Mungu. Katika mafundisho au katika imani za Kirumi, msalaba ndio ilikuwa ni adhabu kubwa kuliko yote. Na aliyetundikwa msalabani alionekana amelaaniwa. Kwa hiyo kwa Warumi msalaba ulikuwa ni adhabu, kama vile kwetu hapa sasa ambapo ingekuwa ni nini? Kunyongwa mpaka kufa. Adhabu kubwa Tanzania ni kunyongwa mpaka, na kwa Warumi adhabu kubwa ilikuwa ni kifo cha msalaba. Yule aliyekuwa mhalifu sugu ndio alikuwa anatundikwa msalabani afe, ili wengine wajifunze wasifanye makosa kama hayo. Kwa hiyo kwa Warumi msalaba kabla ya karne ya kwanza ilikuwa ni adhabu kubwa. Na kwa Wayunani msalaba ulikuwa ni laana. Soma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 23, sura ya 21 aya 23 na waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 3 aya 14. Wote waliowekwa msalabani walikuwa wamelaaniwa. Wanahistoria ya kanisa wanasema hata pale ambapo msalaba ulisimikwa kama hapo, watu walikuwa hawapiti. Wanasema hata miti na majani si nini yalikuwa hayaoti. Kwa nini? Pamelaaniwa. Kwa mazingira ya pwani pwani, sijajua vizuri huko. Kulikuwa wakati mwingine watu wakifanya mazindiko, ukipita njia panda unakuta watu wameweka nani ya nazi, mayai, si kwa nini nini sijui huku sijajua vizuri kama inatokea hayo. Yapo Kuna watu wanaenda kuzindika, wanaenda kuoga njia panda. Sasa wakati mwingine unakuta nao umewahi umeenda shambani unakuta mtu yuko uchi. Ukifika hivi anakimbia. Yaani unaona ni plate number tu. Hizo sehemu hata sisi tulikuwa tukipita tukikuta hivyo tunaamini pale nini? Pamela, tunapita pembeni. Kwa hiyo kwa Wayunani msalaba ulikuwa ni laana. Na kwa Wayahudi msalaba ulikuwa ni laana. Sasa kwa Wayunani msalaba ulikuwa ni upuuzi. Kwa sababu ndio maana Mtakatifu Paulo katika waraka wa kwanza wa Korinto sura ya kwanza aya 18 na kuendelea anasema kwa wale wasioamini ni upuuzi tu, lakini kwetu sisi hii ndiyo nguvu ya Mungu. Kwa sababu pale ambapo msalaba ulisimikwa, ulinyanyuliwa mara baada ya karne ya kwanza, ndipo pale ambapo Mungu alishinda dhambi, ndipo pale Mungu alikomboa dunia. Kwa hiyo kuanzia karne ya pili na kuendelea, Mfalme Konstantini anapoitangaza Ukristo kama ni dini ya dola, msalaba unaanza kupata nguvu. Na mwaka 312 tarehe 28 ya mwezi wa Oktoba, Mfalme Konstantini anaenda, alikuwa ni wa dola ya Magharibi, anaenda kupambana na Mfalme Maxencio wa dola ya Mashariki. Anapofika katika daraja la Milvan, anaona kule juu angani, na ukiona kazula ya Father Maliva kule chini imeandikwa kama PX. Wakati mwingine mapadri unaona wamevaa nguo zimeandikwa PX. Kwa hiyo yule Mfalme Konstantini anapofika anaona kule angani wameandika PX. Kule juu ya ile alama walikuwa wameandika maneno yanasomeka maneno ya Kilatini au ya Kiyunani, ya kwamba kwa ishara hii in hoc signo vincere, kwa ishara hii mtashinda.
Kwa hiyo kuanzia hiyo karne ya 4 ya mwaka 312 Mfalme Konstantini anarudi nyuma, wanaanza kutengeneza misalaba, anaingia kupambana na mfalme mwenzake Maxencio na akamshinda, na dola ya Mrumi yote ikawa ni dola ya Kikristo. Ndio maana hata sisi katika ule ubeti wa pili tunasema kwenye msalaba kuna nini? Kwenye msalaba utawapa nguvu. Alafu kwenye msalaba pia kuna upendo. Kwa hiyo ndio maana sasa tunaunganisha kutukuka kwa msalaba na hija yetu hii, ili tuende kwenye msalaba tukachote nguvu, tukachote baraka za Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Paulo sasa katika somo la pili, ili tuweze kupata neema na baraka zinazotoka katika nguvu msalaba, tufanye nini? Mtakatifu Paulo anatufundisha tuwe wanyenyekevu. Unyenyekevu, humility, Kiingereza wanaita hivi, inatokana na neno la Kilatini humilitas, ambapo sasa ukilichambua ile humilitas ni ile mbolea kama ya majani ya miti inayoangusha, mtu unaangusha majani yanatoa chini, yanatengeneza mbolea, si ndio? Sasa dhana yale ya Walatini, unyenyekevu maana yake ni nini? Ni kwenda chini. Yaani unyenyekevu sio ujinga. Sasa Yesu anatufundisha katika, yaani Mtakatifu Paulo katika somo la pili anasema tuweze kupata nguvu hizi za hija, tuweze kupata nguvu hizi za msalaba kama ni nguvu ya Mungu, lazima tuwe wanyenyekevu. Na unyenyekevu wa kwanza ni kutambua dhambi. Tukitambua kwamba sisi ni wakosefu, tukamrudia Mwenyezi Mungu kwa toba ya kweli, tutapata neema zinazotokana na hija yetu takatifu. Tutapata nguvu zinazotokana na msalaba mtakatifu. Ndio maana tumekuja hapa kusali juu ya huu mlima, nasema ni mlima wa huruma ya Mungu. Lakini huruma ya Mungu hatuwezi tukaionja bila kuwa wanyenyekevu. Mungu kweli ana huruma na huruma yake haina mipaka, lakini Mungu ana haki, anamlipa kila mmoja kwa matendo yake. Anayeomba msamaha anasamehewa, anayekomalia uovu wake anaadhibiwa. Kwa hiyo leo tumuombe Mwenyezi Mungu katika hija yetu takatifu. Hatujamaliza bado, pale ambapo tulikuwa tuko wagumu tulegeze. Kufuli la moyo legeza kidogo, usilegeze sana, legeza kidogo, Kristo aingie katika maisha yako. Tutaweza kupata nguvu inayotokana na msalaba mtakatifu. Tutaweza kupata neema na baraka zinazotokana na hija hii takatifu.